Penye penzi matusi hayaumi.
Mtaa unateketea, mtaa unateketea.
Sagilu alitaka kuwafurusha Waketwa waende kwao Ndengoni, waende wakachaguane kule ili Sagilu aweze kupata nafasi ya kuchaguliwa.
Mtaa wa Matango ndio uliojaa Waketwa wengi zaidi kuliko ile mingine. Anafahamu fika kwamba nyie huenda mkanipigia kura za kuniteua, naye hataki.
Waketwa ni watu wa ajabu sana. Mtaibika baada ya uchaguzi. Namfahamu hivi basi. Nyama wote wanga wako. Mkuzapezi ni papa, na mimi hapa ndiye papa.
Katika sura hii tunazidi kuona ule uovu wa vikaragosi ukiadhibiwa na raia. Huyu ambaye anaitwa Sihaba, tunaona kwamba alikuwa kwa namna fulani anashirikiana na vigogo kutumia wasichana vibaya. Yeye alikuwa na danguro ambalo linaitwa Red Bead Lodges RBL, na ni katika mazingira haya anatumia wasichana wadogo, hasa wasichana wenye uhitaji maskini vibaya sana. Na ilikuwa ni sadifa kwa Mangwasha na Mbungulu kujua eneo hili. Aliweza kuwafahamisha maafisa wa idara ya watoto pamoja na askari, wakaja pale wakafanya uchunguzi, wakamkamata, wakafunga eneo lile. Sihaba akafungwa korokoroni.
Mahangaiko yakawaandama usiku na mchana. Lonare alitoweka kama moshi, hakuna aliyejua yuko wapi.
Waling'ang'ana hapa kidogo. Ndio kiatu kitoke, waling'ang'ana hapa.
Habari za kutoweka kwa Lonare na kutoonekana katika hadhara za kisiasa liliwafadhaisha wafuasi wake na kufadhaisha taifa nzima. Watu wakaingia katika msako mkubwa, walisaka kila mahali, hawakumwona wala kumsikia.
Mtemi, una maoni gani kuhusu kupotea kwa Lonare?
Nasema kiti cha mgombea nafasi ya Mtemi katika chama cha ushirika kifutiliwe mbali, kwani hakina mgombea yoyote.
Lonare wetu lazima tutampigia kura hata kama hayupo.
Lakini ameshashinda tayari mume wangu. Hata kabla ya vita. Ushindi wa mteremko tu.
Jameni, mama yangu, Mrima. Mrima tokelezea. Majirani amkeni, jameni.
Hey!
Jameni, msaidieni. Mwenye alimleta hapa nitakasaidiwe. Msaidieni. Msaidieni.
Alifikaje hapa?